Dada Loveness hapo nilichogundua ni kwamba kuna umuhimu wa mtu ukiwa katika mahusiano uanze kumjenga mtu wako mapema kabla mambo hayajawa
Eh. Mm.
Kwa nini?
mengi. Kwa sababu mambo ya vyakula siku hizi watu wanakula sana vyakula ovyo, vyakula vya mafuta ya kutokotesha na kadhalika. Kwa hiyo lazima umjenge kwanza mapema kabla mambo
Mm.
Na nikwambie Bwana Dilunga, unapokuwa na familia yako au mke wako, hakuna kitu ambacho mimi huwa kinanisikitisha kama navyoona mtu anaenda hospitalini kutaka utatuzi wa tatizo la homoni.
mengine hayajawa. Ndio. Ndio. Ndio.
Nikiangalia aina ya vyakula ambavyo vinaathiri homoni za uzazi za mwanaume na mwanamke, vyakula vya shilingi 500, 1000,
Mm.
Du.
vya soda inauzwa shilingi ngapi? Juisi inauzwa shilingi ngapi? Pombe inauzwa shilingi ngapi? Yaani vyote vinavyoathiri mambo ya uzazi vinauzwa bei rahisi.
Rahisi.
Ndio.
Njoo kwenye utatuzi wake.
Ehe.
Njoo kwenye utatuzi wake. Mtafute mwanamke yeyote ambaye anatafuta mtoto. Kuna kipimo kimoja kinachoangalia kama mirija yake iko vizuri. Kwa sababu mwanamke anapoenda anatafuta tatizo la kupata mtoto, lazima daktari ajihakikishie, apime vipimo vingi.
Mm.
Kuna kipimo kimoja kinaitwa HCG.
Mm.
Ni kipimo ambacho kinapima mirija kama inafanya kazi vizuri, haijaziba.
Vizuri.
Hicho kipimo mwanamke yeyote ambaye shawahi kupima anakuambia kama uzazi unapatikana kwa namna hiyo, mimi sitakuja kukirudia, uzazi upite kule.
Mm.
Sawa sawa.
Kile kipimo kinavyouma.
Eh.
Kwa hiyo hebu angalia, mwanamke anapitia katika vipimo vyenye kutraumatize hata saikolojia yake.
Du.
Mm.
Sio tu vipimo vinamkausha pesa, lakini vina traumatize saikolojia yake. Sasa angalia vyakula vinavyovuruga homoni vya bei rahisi.
Vya bei rahisi.
Angalia mtindo wa maisha ambao unakuvurugia homoni. Ni vitu vidogo tu, lakini watu tunavichukulia poa.
Vidogo vidogo.
Mm.
Lakini wewe ukipewa bili ya mtu ambaye ana matatizo ya homoni, utasema tu hapana. Mimi nakuhakikishia watu wengi wanaotafuta uzazi wanafikia hatua ya kugive up kwa sababu tu gharama wanazozitumia halafu na matokeo wanayoyapata ni disappointing, yanawakatisha tamaa.
Ndio. Sawa.